Does not know God, asiyopenda hamjui Mungu. And so the 21st century church ama kanisa letu la karne 21 ni kwamba Mungu anatukumbusha kwamba tupendane sisi kwa sisi, maana tunapokosa kuonesha upendo basi itakuwa kwamba hatumjui Mungu. The only way that God will be known to the world is when we expose and share our loves with others. Bwana apewe sifa. Until we portray that love to others, then watu watamjuaje Mungu kama hatuoneshi upendo? Na ndiyo mtumishi wa Mungu Yohana akasema, yoyote, whoever does not love, yule asiyopenda huyo amjui Mungu, huyo amjui Mungu. Mathayo 24 kifungu cha 12, Kristo akiongea akasema, because of increase of weakness the love of most will grow cold. Kwa sababu ya mambo ya nyakati ya mwisho na uovu utakaoongezeka nyakati ya mwisho, wengi upendo wao utachoka. And I look at Christians today, our love, wengine wamechoka because they have loved and loved and loved, but they have been disappointed and disappointed until their love has grown cold. God has come to tell you today and to revive you and to tell you, revive that love, because the love is a sign that you have God in your life. Upendo ni ishara kwamba uko na Mungu ndani yako, and only God will be known when we choose to love others. Na ndio akasema, I give you this new command, love others, endeni mkawapende na kuwapenda watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. So we are commanded to love, we are commanded to love. Mungu siku ya leo is commanding us to love each other. Tupendane sisi kwa sisi. Tupendane.